Baby, ufunguo wangu sijauona. Na yule dada ambaye tunashare naye choo hayupo. So itabidi tumsubiri.
Sasa baby, tunafanyaje? Na yako umenitoa nje nasema tukaoge.
Baby, itabidi tuvae tukaone kwenye vyoo vya kulipia.
Vile kulipia? Ni hapana kwa kweli. Wewe kama tuko na perfume, nipe nijipulizia nitakuja nyumbani.
Perfume peke yake inatosha.
Ndio.
Ndani ya heka heka, oya kuna vingi vibweka. Ndani ya heka heka, oya kuna vingi vibweka. Na mchiza naleta pisi mchana kweupe, wanavya na nyama jungu nyeupe. We mama akolumi mahela, aoya wewe.
Haya, nipe sasa.
Lakini sasa
Sawa, haina shida.
Ndani ya heka heka, oya kuna vingi vibweka. Ndani ya heka heka, oya kuna vingi vibweka. Na mchiza naleta pisi mchana kweupe, wanavya na nyama jungu nyeupe. We mama akolumi mahela,
Sina kuanzia nihamie kwenye ile nyumba sijawahi kuweka hela, na hata nikipata hiyo pesa sijui nakuelekea.
aoya wewe.
Au wewe kwako kupoje rafiki yangu?
Dandiza, mimi kwangu kuna changamoto kubwa sana. Yaani mimi na mpenzi wangu kila siku ni maugomvi. Yaani siku tunazogombana ni nyingi sana kuliko tunazocheka. Yaani taa fulani.
Basi tumuombe tu Mungu maana.
Oya kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe.
Sema mwanangu umekawia.
mwanangu, unajua nini? Asina kushukuru sana mwanangu. Yaani bila wewe leo ningeonekana Mswahili kweli kweli. Kikweli ningekuwa Mswahili. Sababu nilikuwa tuna mkutano peke yake ndio nimempa. Nashukuru sana mwanangu, nakushukuru sana.
Au umetisha. Sema sasa mimi ugomvi wangu ni ule ule. Geto limeacha safi.
Mwanangu wewe niamini kila kitu nimefanya vizuri. Ila funguo ndio hizi hapa. Nashukuru sana mwanangu. Ila kuna changamoto.
Pamoja.
Si yule baba mwenye nyumba yule.
Nini?
Aisee kanizingua yule. Sasa tumemaliza kufanya kila kitu pale. Nataka tukaoge sana mtoto pale. Sasa nimeweka maji bafuni pale. Sasa nirudi nimchukue mtoto nakuta kaweka kufuli. Sikazingua yule.
Mwanangu yule bi mkubwa namjua.
Kanikomoa yule.
Yule bi mkubwa ana mdomo yule.
Basi sawa sawa, ila fresh tumemaliza.
Sema hajamchamba mtoto wa watu, maana mimi namjua mimi yule.
Hamna. Hajafanya chochote.
Hilo nitalimaliza mwana.
Oya kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya
Yaani Mudi, mkono ni hatari sana. Mtu akikuangalia hivi juu juu anaweza akakudharau. Leo ndio nimeamini kwa nini wanakuita mawezi.
Unajua kumpamba mtu wewe. Sema nini jirani? Hawa mwenyewe balaa. Fire. Yaani kuna muda nilikuwa nice kabisa elimu hapa. Yaani usijue mtoto leo. Kwani wakufundisha nani haya mambo haya?
Acha hizo bwana. Unajua ni moto. Yaani uko vizuri kuliko hata mimi.
Basi nilikuwa nanipamba nikapata mbichwa huo. Kumbe maajabu zero. Unasema kweli?
Kweli kabisa.
Oya kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya heka heka, watu wanapigana chabonye. Kuna vituko mbona utacheka, wanawekeana taka wenyewe. Mama mwenye nyumba ne muuni usimwambie kitu, watu wanakimbia kodi wanahama usiku. Oya kuna wachawi wazee wa
We ni kungwi. Kungwi.
Usijione umepatia sana. Sio kongwe. Kwa sababu aka kapete. Ningekuwa nimevua pete na usingejua nani ambaye alikufumba macho. Na ipo siku watakukanda hapo kwenye mti.
We, ningekufahamu vizuri mimi tena simjue dada yangu.
Sasa mbona kama umeboreka hivi, unaonekana kabisa kama hauko sawa. Nini kinachokusumbua?
Yaani leo nimekaa zangu hapa nimechoka choka tu mzee.
Kazi unayofanya ngumu, punguza dozi. Ila sikuja kwa hayo au siko kwa hayo. Niko kwa mapya na vitu nataka nikupe. Huko nilikotoka. Hivi unajua kama nimetoka kukutana na mzungu?
We. Ehe, kawaje?
Niweje? Yule kaka watu ana mambo. Yaani hatujafika tu huko ndani. Picha ya nje tu nimeiona. Pale kuna nuru. Pale kuna maisha. Pale kuna maokoto. Mwanaume anajua kupendo. Yaani unajua kama nimeshiba? Yaani nimeshiba, sasa kudanganya. Nimekula mpaka nimekula tena. Sija kubebea shoga yangu, nimeona aibu. Kwanza hii miguu niliyovaa mwenyewe imenishuku. Miguu kama naenda kumsuta mtu. Nimeshindwa kubeba. Lakini kama laiti ningekuwa nimeenda kiheshima heshima, ningebeba vitu kiheshima heshima. Ila sio siri pale. Niseme tu vingine. Mungu kanisikia mimi kilio changu. Sijui nigalegale mie, sijui niimbe. Kuna baya.
Nilikwambia dadangu, mimi siwezi kukuingiza chaka hata siku moja. Yule mwanaume mimi namfahamu vizuri sana, kuhusu pesa tu. Sio shida zake hizo.
Hapo unaposema unamjua. Dunia teremka nishushe kidogo kidogo. Bwana udugu wangu mimi shia siwezi. Mbona unaposema kama unamjua sana? Na undani wake inaonekana kama unamjua. Yaani nielezee vizuri. Mshaikuwa wapenzi?
Sio hivyo shoga yangu. Mimi yule nimezoeana naye tu muda mrefu. Alafu kuhusu yeye jinsi alivyo, ni mtaratibu sana kaka watu. Hanaga mambo hayo ya umalaya malaya.
Hapo sasa tumeelewana. Kama hakuna share, mimi kwenye mashare mimi bwana mbovu sana. Sipendaji. Cha kwangu cha kwangu. Tuachane na hayo. Mimi nenda zangu ndani kupumzika. Ila naomba utoke katika hiyo hali, urudi katika hali yetu ile ile, hali yako ile unayokuwaga siku zote ile. Mambo poa, changamu changamu. Usiwe hivi bwana. Umepoza sana.
Haya poa dadangu, hata usijali.
Oya, kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya HEKA HEKA, watu wanapigana chabonye. Kuna vituko mbona utacheka, wanawekeana taka wenyewe. Mama mwenye nyumba ne muuni usimwambie kitu, watu wanakimbia kodi wanahama usiku. Oya, kuna wachawi wazee wa anga walinasa wakadondoka chooni. Ndani ya HEKA HEKA, oya kuna vingi vibweka. Ndani ya HEKA HEKA, oya kuna vingi vibweka. Ndani ya HEKA HEKA.
Mapenzi yote yale niliyomuonyesha siku ile, lakini bado aliziki. Leo analeta tena mwanamke yule yule ambaye alishaniahidi kuwa ameachana naye. Sikubali. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kuja kwenye nyumba za watu na kubeba mabwana za watu?
Dada, mbona nije juu hivyo? Kama ungekuwa unapenda usingekuwa ndani.
Unasemaje wewe mbwa?
Mbwa mwenyewe.
Hey! Vipi tena hapa? Mbona mmekuja kupafanya ulingoni? Yaani umetoka kwenye chumba chako umekuja kuleta ugomvi huku. Una matatizo gani kwani wewe dada?
Eti dada yako. Unafikiri mimi sina moyo? Siumii.
Hata kama una moyo, wewe ulipewa tu lifti, lakini sio mpaka upige na honi. Na umepataje ujasiri wa kumgusa huyu? Nadhani umenielewa, huwa siongeagi sana, yaani sichambi. Ushanielewa eh? Sikia mama mtu. Achana mambo ya ugomvi. Shamba tu. Chukua pochi tuingie zetu ndani. Unaenda wapi sasa?
Umeona sasa? Umefurahi
Hivi Mudi, unafikiri mimi sina moyo? Eh? Unavoletaleta hao wanawake zako. Sasa kama ulijua ni siri, mimi leo naiweka wazi. Na usichokijua, yoyote utakayeingia naye lazima nikuharibie.
au sio?
Oya, kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya HEKA HEKA, watu wanapigana chabonye. Kuna vituko mbona utacheka, wanawekeana taka wenyewe. Mama mwenye nyumba ne muuni usimwambie kitu, watu wanakimbia kodi wanahama usiku. Oya, kuna wachawi wazee wa anga walinasa wakadondoka choo.
Mkumba nimemkuta hapo ndani.
Ukimtaka huyo kaka, wewe unaamka saa 11 alfajiri, unalala saa 7 za usiku.
Ina maana huyo Mkumba hana muda maalum wa kurudi hapa nyumbani ama?
Nikwambie tu kitu kakaangu, yule kaka ni mbishi kama kimotoka kilivyo. Kwanza ashasema humu ndani hatoi hela ya taka wala hazalishi taka humu ndani.
Ila nilitamani nikutane naye mwenyewe nisikie hiki unachoniambia kwamba ni cha ukweli au la, na kama cha ukweli basi nijue mimi nitamchukulia sheria gani. Ila sawa, ni lini nitampata huyo Mkumba?
Ukimtaka yule kaka uje Jumapili kabla ya saa 8 mchana utamkuta.
Unajua nazunguka sehemu nyingi sana, ila nitajitahidi kufika hapa. Sawa, ila bonge kwani ameolewa?
Ovyo.
Leo umesalimia kwa adabu. Unaonekana una shida wewe. Sema shida yako.
Samahani mama, nilikuwa na shida na Kite.
Kite? Kite ndio nani?
Yule kijana wa chumba cha kati.
Binti, nyumba yangu sijampa mkataba kijana anaitwa Kite hapa. Si ungempigia simu?
Kwenye simu ameniblock. Ndio maana nimekuja hapa.
Bloko? Kwa nini akubloko?
Nilimwambia kuwa na ujauzito wake, akanikana na kuniblock.
Tatizo lenu mabinti wa siku hizi mnapenda kukimbilia mapenzi na vijana msiowajua na familia msizozijua. Matokeo yake unapata matatizo kama hayo. Huyo muhuni hapa nyumbani kwangu mimi hayupo.
Oya, kungwi kaleta mbea ukutina kasutwa wewe. Oh, na tunundwa na danga soso kakopwa wewe. Ana ndani ya HEKA HEKA, watu wanapigana chabonye. Kuna vituko mbona utacheka, wanawekeana taka wenyewe. Mama mwenye nyumba ne muuni usimwambie kitu, watu wanakimbia kodi wanahama usiku. Oya, kuna wachawi wazee wa anga walinasa wakadondoka chooni. Ndani ya HEKA HEKA, oya kuna vingi vibwe.
Mwambie mwanangu. Unajua yule binti alikuja pale nyumbani, yule binti ambaye ulienda naye geto siku zile.
We.
Lakini yule binti kwa mujibu wake anadai kwamba ana ujauzito wako na simu mpokelei.
Mkumba, unajua nini? Yule mtoto mshenzi sana kikweli. Yaani mshenzi kweli mwanangu. Si majuzi hapa nimeshika simu yake hapa. Yaani nimekutana na message za wanaume kama zote yani. Alafu anadai na mimba yangu. Mwanangu hapo ndio huru utafanyaje mwanangu hapo wewe?
Unajua ukweli wa baba wa mtoto anaujua mwanamke. Mimi ushauri wangu ni vema tu ukasubiria mtoto azaliwe, mpime DNA upate kujithibitishia kwamba mtoto ni wa kwako au sio wa kwako.
Hilo neno mwanangu. Hilo la kitu hilo.
Hey, watu wa hovyo mno, mabinti wa mjini hawa, watu wa hovyo sana.
Mjini hapa wajanja sana.
Ha?
Yule atakuwa ananitegea mwanangu lakini.
Na unajua ujinga wao wakishaona tu sehemu hapa kuna dalili ya visenti kidogo hivyo kubadilisha mboga wanajichanganya. Yeah, sure mwana.
Ah, sawa, afu fresh.
Pamoja mwanangu.
Nashukuru mwanangu.
Poa, mimi naenda zangu hivi kati.
Poa poa.
Pamoja baadaye.